Wananchi ambao wako kwenye maeneo hayo waliofanyiwa tathmini wakahakikiwa taarifa zao. Sasa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ameielekeza Wizara ya Fedha na Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji iweze kulipa pesa hizo za fidia kwa wananchi. Na zoezi la ulipaji na uzinduzi wake rasmi litafanyika siku ya Jumatano tarehe 7 kwenye ukumbi wa halmashauri ya wilaya ya Ludewa, ambapo walengwa wote ambao majina yao yako kwenye fidia wanakaribishwa pale kwenye ukumbi, ili Mheshimiwa Waziri anapozindua, manake wananchi wale waweze kuwa mashuhuda kwamba pesa yao imeingia. Tunafanya hivi kwa sababu tumekuwa na uzoefu wa serikali kufanya malipo ya fidia, lakini baadaye wananchi wanakuja wanasema kwamba fidia haikuwahi kulipwa. Na wakati mwingine na watu wengine kwenye familia zao anasema mimi na fidia sijawahi kupata, tumedanganywa. Na wakati mwingine watoto wa wanafamilia ambao walipaswa kuwa kwenye fidia wanaenda mitandaoni, anaandika anasema serikali iliandaa wananchi, tulifanyia tathmini, lakini pesa haikulipwa. Kumbe mzazi au kaka au msimamizi wa mirathi ambaye aliandikwa kwenye na akafanya matumizi ambayo hakushirikisha wanafamilia wenzake. Lakini tumeona katika kujenga dhana ya uwazi na utawala bora, Mheshimiwa Rais ametoa shilingi bilioni 15 kwa ajili ya kulipa fidia ya Mchuchuma na Liganga. Ni vizuri jambo hili lifanyike kwenye uwazi. Uwazi wa kiwango cha kiungwana tu kwamba fidia inalipwa, lakini sio uwazi wa kwamba shilingi ngapi amepewa mtu individual au mtu binafsi, hapana. Kwa hiyo kupitia ninyi waandishi wa habari, na waomba mtufikishie ujumbe huu kwa wananchi wote ambao majina yao yalihakikiwa kwenye malipo ya fidia ya miradi ya Mchuchuma na Liganga. Siku ya Jumatano pesa inalipwa. Tukutane kwenye ukumbi wa halmashauri ya wilaya ya Ludewa, wote na familia zao, wote na familia zao. Ijumatano ni siku ya pesa hizi kulipwa, na waziri mwenye dhamana mwenyewe ya viwanda, biashara na uwekezaji Dr. Ashatu Kijaji atakuwepo Ludewa kwa ajili ya kuzindua zoezi hili rasmi kwamba pesa zimeingia kwa wananchi kupitia mabenki mawili ambayo yamefanya kazi hiyo ya uhakiki, NMB na CRDB. Kwa hiyo niwakaribishe sana wananchi, lakini kule kwenye mkutano huo tumewakaribisha pia wafanyabiashara wa mkoa wa Njombe ili waweze kuona fursa zitakazoibuka baada ya wananchi kulipwa na miradi hiyo inapoenda kwa serikali inapopanga kuitekeleza, ili tufanye yale maandalizi ya mapema. Tumewaalika sekta binafsi ya mkoa wa Njombe watakuwepo kwa ajili ya kuonyesha pia fursa ambazo zitaibuka.